Kwa jina naitwa Mwalimu Julio George. Sherehe za uzinduzi wa shule ya awali na msingi REVA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya njema ya kuweza kuifikia siku ya leo. Pili, tunashukuru wewe mgeni rasmi, wapambe wako pamoja na wageni waalikwa wote kukubali mwaliko wa kuhudhuria siku hii muhimu ya uzinduzi wa shule ya awali na msingi REVA. Risala hii imegawanyika katika vipengele vikuu vinne ambavyo ni: moja, historia ya shule; mbili, mafanikio; tatu ni changamoto na nne ni matarajio. Historia ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa shule ya awali na msingi REVA ni chimbuko la shule ya daycare na nasari iliyoko Nsalala. Shule hiyo ilionekana kuwa na mwendelezo mzuri sana na kupata wanafunzi hadi kufikia 42. Kutokana na bidii kubwa ya walimu, tulipata mrejesho kutoka kwa wazazi kuwa watoto wao wana mabadiliko mazuri ya kitaaluma ikiwemo uwezo wa kuongea Kiingereza, kusoma na kuandika. Kwa hali hii, REVA iwe na mwendelezo hadi darasa la 7. Ombi hilo tulilipokea na kuanza utekelezaji mara moja na kujenga eneo hili tulilopo sasa. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia sasa shule yetu imeweza kufikia mafanikio kadha kama ifuatavyo: ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa, ofisi za walimu, maktaba, jengo la utawala, chumba maalum cha wasichana, jiko, store na matundu 11 ya vyoo. Shule imefanikiwa kupata usajili mwaka huu 2023 na usajili wa wanafunzi 28. Pia shule imefanikiwa kuongeza idadi ya walimu bora hadi kufikia 8 na hivyo kupelekea kupanda kwa taaluma. Wanafunzi 9 wa elimu ya awali leo hii watafanyiwa sherehe ya kutunukiwa vyeti. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, shule yetu inakabiliwa na changamoto kadha ikiwemo ni pamoja na upungufu wa thamani kama vile madawati, meza na viti kwa ajili ya wanafunzi na walimu. Ufinyu wa bajeti kwa ajili ya kukamilisha majengo ya shule katika kusakafia vyumba vitatu vya madarasa, kuweka madirisha na milango katika vyumba hivyo vitatu, kuweka ceiling board katika vyumba hivyo vitatu. Matarajio. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu inayo matarajio makubwa kutekeleza yafuatayo: kuwa na mabweni ya wasichana na wavulana, kuendeleza ujenzi ili kukidhi matakwa ya kitaaluma mpaka elimu ya sekondari, kuwa na ukumbi wa shule kwa shughuli mbalimbali za shule, kununua gari kubwa aina ya Costa kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi na baadhi ya walimu wanaoishi mbali na shule. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule ya REVA English Medium Pre and Primary School unakushukuru sana wewe, wapambe wako pamoja na wageni waalikwa wote kwa kujumuika pamoja nasi katika tukio hili na mambo mengine mazuri mliyoyafanya. Mungu awabariki sana.
Naomba kwa maana ya sherehe ya leo iliyopo mahali kwetu hapa ni sherehe ya changizo. Risala nimeisikia, tumejaribu kuidadavua na ndugu zangu, tumeona pa kugusa, lakini sasa kwa sababu tupo wengi, niseme nisiseme?
Sema baba, sema.
Niseme nisiseme?
Sema baba.
Haya, hapa tupo kwenye utekelezaji, sio kwenye siasa. Sawa ndugu zangu, tupo kwenye utekelezaji. Naomba niseme, niseme,
Sema, sema.
niseme.
Jamani, mbona mkimbia seme? Hey.
Jamani, tukiangalia pale magharibi pale kuna madarasa yanaendelea, wote si tumeona? Mama amejitahidi, amesakafia juu, naamini kabisa pale chini bado. Kwa haraka haraka nimeangalia, nimeona mimi kwa heshima mama aliyonipa, kwa kushirikiana na wenzangu, Mimi kama mgeni rasmi nitaanza na tripu 5 za mchanga.
Makofi kwake, makofi jamani.
Lakini nilikuwa nawasiliana na mwalimu wangu, mlezi wangu, baba yangu Mwampoma, ambaye kwa niaba yupo dada yangu, amesema kama wewe utatoa mchanga tripu 5, yeye amesema anatoa, au sema mwenyewe mkurugenzi Mwampoma, mkurugenzi, nisije nikaongeza neno.
Dereva oye!
Oye!
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia nakupongeza sana mamangu kwa kufika hapa. Lakini mimi nimetumwa na mzee Mwampoma, nimekuja kwa niaba yake. Amenituma nije niwakilishe. Amesema yeye atakuunga mkono kwa mifuko 16 ya simenti, lakini mifuko 16 ni kama shilingi 300,000. Naanza kwa kutoa 100,000, nyingine nitamalizia.
Jamani, makofi, makofi.
Oye. Napenda nimshukuru mama kwa kutupa nafasi hii ya kuja kushiriki na yeye katika uzinduzi hii shule leo. Mimi kama mimi naona ndagusa kwa changamoto ya sehemu moja tu ya madawati, natoa shilingi 320,000. Asante.
Mkurugenzi wa shule hii, nakushukuru sana. Kwanza umeipandisha Mwashawala hadhi kujenga shule hii. Kwa hiyo hapo sasa tuna shule hii, kijiji sasa kimepata hadhi. Kwa niaba ya baraza la wazee toa mfuko mmoja wa simenti. Ndugu zangu, shule ni biashara, haitakiwi kuwa kumuonea wivu mwenzako. Kama nao unaweza, maeneo yako mengi tu unaweza kuanzisha, lakini sio kwamba eti mkurugenzi hapa amefanya hayo na wewe unakuja na mambo yako ya ajabu. Mimi huwa sipigi, napiga moja kwa moja na bado watoto wawili. Wachungaji wamepita hapa wakawa wanabariki majengo haya. Sasa mimi nayalinda sasa, nayalinda haya majengo pamoja na walimu na wanafunzi ambao wako hapa. Hamtapata homa aina yoyote, labda itoke kwa Mungu. Asante sana.
Waalikwa wote wote, nawashukuru sana kwa haya mliyoyafanya hapa. Baba Paroko, Mungu akubariki sana. Mgeni rasmi na wapambe wako na meza yako huku nyuma, wote nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mwisho natangaza kwamba wazazi, naomba waleteni watoto, waleteni watoto REVA, nyinyi wenyewe mtapata matunda. Karibuni sana. Mwakani tunaendelea darasa la pili, tunawapokea. La kwanza lipo hata sasa, chekechea waleteni kwa wingi, bei nafuu sana sana. Kwa wale watakaokuja hapa ataishia mchana, ni 40,000 tu kwa mwezi. Mtoto atapatiwa uji wa lishe, alafu saa 5 atarudi nyumbani, lakini atajifunza Kiingereza na mambo mengine yote. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wapendwa, asanteni sana kwa haya mliyoyatenda. Mungu pekee ndiye atakayewazidishia pale mlipotoa. Asanteni sana.